الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. ثانيا أوصيكم بالصبر على هذا الأمر، الصبر على طاعة الله في هذه الجلسات التي تعقد في المساجد أو في هذا المسجد المبارك. Ndugu waumini, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa tunahusiana juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala na kumtii yeye. Pili, tunahusiana juu ya kusubiri katika vikazi kama hivi ambavyo vinawekwa katika misikiti mbalimbali au haswa katika msikiti wetu huu. Ni juu yetu kulazimiana na subra katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Fa inna min ni'ami llahi alaina ma'ashara almuslimin, sababu miongoni mwa neema ambazo Allah tabaraka wa taala ametupatia na kutuneemesha juu yetu enyi Waislamu, an akmala lana ad-dina, ni kutukamilishia sisi dini yetu ya Uislamu, wa atamma lana an-ni'ma, na akatutimizia neema mbalimbali, wa arsala ilaina rasulan, na akatumiliza kwetu sisi mtume, harisan ala bayani alkhairi lana, mtume ambaye alikuwa ni mwenye pupa mno juu ya kutubainishia kheri sisi, yani kila kheri aliyoifahamu kutoka kwa Mola wake alipupia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutubainishia. Fama min khairin illa dallana alayhi, hakuna kheri yoyote isipokuwa aliifahamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama min sharrin illa hadharana minhu, na hakuna shari yoyote aliyoifahamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ametutahadharisha kutokamana na shari hiyo. Na miongoni mwa yale yote ambayo yanahesabika ni katika kheri aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale ambayo yanahesabika ni katika shari aliyotutahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo yanayohusiana na adab. Adab ambazo tunazizungumzia sisi katika kikao chetu hiki ni miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na mengine ametutahadharisha. Katika hizo adabu zipo ambazo ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kututaka tuzitekeleze, na zipo zinginezo ambazo ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kututahadharisha kututaka tuziwache, yani kuachwa kwake ndio adabu, kwa sababu kila jambo lina adabu zake. Ibada zina adabu, miamala, yani mambo ambayo tunashirikiana baina yetu yana adabu zake, hata kuchanganyikana baina yetu sisi na wengine pia kuna adabu zake, wa hakadha. Hivi ndivyo hali ilivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha mambo mbalimbali, mambo hayo yakahesabiwa kuwa ni katika adabu. Tayari katika vipindi vilivyotangulia tulizungumzia adabu listiqadh min an-naum, adabu za kuamka kutoka usingizini. Fahimahu man fahimahu wa jahilahu man jahilahu, amezifahamu yule aliyekuwepo na kuhudhuria na kufuatilia, na amepoteza kutozifahamu yule ambaye hakuzishughulikia adabu hizo, adabu za kuamka kutoka usingizini. Tulizungumza kuwa ni adabu nne. Kwa hiyo atakaye hitajia kuzifahamu basi atarudi katika sehemu ambayo zimehifadhiwa adabu hizo katika rekodi yake. Pia tukazungumzia kwa mara nyingine adabu qada'i haja, adabu za kukidhi haja, kujisaidia, ima haja kubwa au haja ndogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kitu, ametufundisha kila kitu mpaka jinsi ya kukidhi haja, na huu ndio mlango ambao tuliishilizia, tulizungumza katika kipindi kilichotangulia takriban adab nne. Tulizungumza adabu ya kwanza, adhikru inda dukhuli alkhala, kusoma dua wakati mtu anapotaka kuingia kwenda kukidhi haja chooni, au pale anapokusudia kuwa hapa anataka kukidhi haja, kuna kusoma dua kabla ya kufika maeneo hayo. Na adabu ya pili twazungumza kuwa ni adamu istiqbalu alqibla wastidbaruha, kutoelekea kibla wala kukipa mgongo kibla, fil khalai, katika sehemu ya kukidhia haja, duna albunyan, isiyokuwa ya jengo.
Ikiwa sehemu unayokusudia kukidhi haja si sehemu ya jengo, yani si choo cha jengo, basi sehemu hiyo ikiwa ni sehemu ya fadhaa ya wazi, hautakiwi kuelekea kibla au kukipa mgongo kibla. Ni katika adabu kuto kuelekea kibla au kukipa mgongo. Adabu ya tatu tulisema adamu istiqbali mahabbi rih, kutoelekea upande ambao unavumia upepo. Ikiwa unakusudia kukidhi haja, haswa haja ndogo, basi hapo mahali ulipokusudia kukidhi haja hiyo usielekee upande ambao upepo unatokea. Na adabu ya nne tulisema tarku takallum bidhikrin au bighairihi, unapokusudia kukidhi haja pale uliposimama au ulipochuchumaa kutekeleza haja hiyo, hutakiwi kusema adhkari yoyote, kusoma dua yoyote, kuleta dhikri yoyote au kuzungumza maneno ya kawaida tu ya lugha yako. Haya ndiyo mambo na ndiyo adabu ambazo tulizungumza katika wiki iliyotangulia. Leo tunaondokea katika adabu ya tano, na nilitangulia kusema kuwa adabu za kukidhi haja zipo takriban 16. Zote hizi anatakiwa mtu Muislamu azifahamu na azitabikishe, yani azitekeleze baada ya kuzifahamu, kwa sababu ni mafundisho kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye hakuwa ni mwenye kuzipuuzia, hakuwa ni mwenye kuacha na kusahau kuzitekeleza adabu hizo. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Adabu ya tano, takrimu lyadi lyumna an massi lfarj. Miongoni mwa adabu za kukidhi haja ni kuheshimu mkono wa kulia, huu ambao unaotumia kula chakula. An massi lfarji, kutoshika tupu, yani huu mkono wa kulia usitumike wakati wa kukidhi haja kutoshika tupu yako. Utupu usiushike kutumia mkono huu wa kulia. Kwa nini? Kwa sababu yamepokelewa makatazo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa fi sahihain, imethibiti hadithi katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, an Abi Qatada radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abi Qatada. Na Abu Qatada anayekusudiwa ni Al-Harith ibn Rabi'i, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaitwa Al-Harith ibn Rabi'i, ni katika masahaba mashuhur. Alishuhudia vita vya Uhud na vilivyofuatia baada yake. Ametusimulia hadith ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa Mtume anasema, idha bala ahadukum, anapoanza kutaka kukidhi haja mmoja wenu, haja ndogo. Idha bala ahadukum, anapoanza kutaka kukidhi haja mmoja wenu, na hii haswa inawahusu sisi wenye jinsia ya kiume, ndio maana ikatumika bala, kitendo cha kukidhi haja ndogo, sababu kuna haja ya kuutumia mkono. Sasa Mtume anatuonya, anatuambia idha bala ahadukum, atakapoanza kukidhi haja mmoja wenu, fala ya'khudhanna dhakarahu biyaminihi, fala ya'khudhanna Basi asishike utupu wake, asishike dhakari yake mtu huyo, biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia. Katazo limekuja kwa taukidi, kwa mkazo, fala ya'khudhanna, asishike. Lakini maa alasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, sisi tunakidhi haja, mkono unaodiriki ndio huo huo, hatuangalii mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha vipi. Mtume ametukataza fala ya'khudhanna, asishike dhakarahu, utupu wake, dhakari yake, biyaminihi, mmoja wenu asishike kwa mkono wake wa kulia wakati anakidhi haja ndogo. Wala yastanji biyaminihi, wala asijisafishe, yani asijisafishe haja yake hiyo kwa kutumia mkono wake huu huo wa kulia. Wala yatanaffas, na wala asipumulie fil inai, ndani ya chombo cha maji wakati anapokunywa maji. Katika hadithi hii kumetajwa mambo matatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yote ametukataza. Jambo la kwanza, ametukataza tusishike tupu zetu kwa mkono wa kulia, na hapa ndio mahali shahid katika adabu yetu hii ya tano tunaizungumza. Jambo la pili, akatukataza tusistanjie kwa mkono wa kulia, tusijisafishe kwa mkono wa kulia. Na jambo la tatu, wala tusipumulie ndani ya chombo wakati tunapokunywa maji. Yani tusifanye hivyo kwa sababu kupumua ndani ya chombo wakati unakunywa maji, kama mfano wa hii glass, umeingiza maji alafu unakunywa, usipumue humu humu ndani. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza, kwa sababu katika juhudi za wanazuoni wanasema ingine yanaweza maji yakapoa, yakapata umoto kupitia pumzi zako unazozitoa, yakashindwa kukata kiu yako kwa pumzi zako. Na jambo la pili wanasema huenda ikaingiza kupumua kwako humu humu kukaingiza uchafu kutoka puani, pengine una mafua ukaingiza uchafu, virus akaingia huko, alafu ukarudisha ndani mwilini. Kwa hiyo ukiwa una hali kama hiyo ya kunywa maji, basi ni bora zaidi kunywa maji kwa kutenganisha mdomo wako na glasi au na chombo, ukanywa alafu ukaweka pembeni, ukarudia tena ukaweka pembeni, ukapumulia sehemu nyingine ukitaka kupumua. Sio unakunywa hali ya kuwa unapumulia humu humo. Ametukataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndani ya hadithi hii kuna faida tatu. Faida ya kwanza, karahatul umur thalatha almadhkura fil hadith, ni kuchukizwa, yani kupatikana machukivu ya hayo mambo matatu tuliyoyataja, kwamba ni mambo Mtume ambayo ameyakataza na kuyachukia mtu kuyafanya. Na faida ya pili, hirsu nabii sallallahu alayhi wasallam, unapatikana ndani ya hadithi hiyo pupa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ala salamati ummatihi min al-amrad, kusalimisha umma wake kutokamana na maradhi, wal afati, na maafa. Kuutumia mkono wa kulia kusafishia haja au kuutumia mkono wa kulia kushika utupu au kupumua ndani ya chombo cha maji, yote haya yanapelekea madhara, sababu mkono wa kulia ukisafishia, baadaye bakteria watabakia katika kiganja chako, alafu unaondoka hapo hapo unakwenda kushika papai au ndizi au kadha wa kadha, unajisababishia mwenyewe maradhi. Na Uislamu unajali pia siha, afya ya mtu. Kwa Mtume ametufundisha hali ya kupupia kabisa, kututaka sisi tusipatwe na maradhi na maafa.
Faida ya tatu, fadilatul yad al-yumna. Tumepata kufahamu ndani ya hadithi hii ubora wa mkono wa kulia. Huu mkono ni mkono bora kwako wewe, unatakiwa uupe heshima yake, ni katika adabu. Usishike tupu yako kwa kutumia mkono wa kulia. Hiyo ilikuwa ni adabu ya kwanza kwa leo, ikiwa ni adabu ya tano kuunganisha adabu zingine zilizotangulia. Adabu ya sita miongoni mwa adabu za kukidhi haja, adamu listinjai bil yamin, kutostanji, kutojisafisha kwa mkono wa kulia. Mkono wa kulia hautakiwi kutumika kujisafishia haja au najisi inayotoka. Rawa Abu Dauda bisanadin hasan, imepokelewa hadith na Imam Abu Daud kwa sanadi iliyokuwa nzuri. Anatusimulia kutoka kwa sahaba an Hafsa radhiyallahu anha, sahaba wa kike ambaye ni Hafsa zauji nabii sallallahu alayhi wasallam, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasimulia anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yaj'alu yaminahu, alikuwa anaujalia, anautumia mkono wake wa kulia. Anatusimulia mama Hafsa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anautumia huu mkono wa kulia litaamihi, kwa ajili ya chakula chake. Anapotaka kula anautumia mkono wa kulia. Kwa tayari tunafahamu kwamba mkono wa kulia kumbe unatumika kwa ajili gani? Kwa ajili ya kula chakula. Wa sharabihi, na pia alikuwa anautumia kwa ajili ya kinywaji, kunywa. Akibeba chombo cha maji au cha maziwa, basi anatumia kubebea kwa mkono wa kulia. Wa thiyabihi, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anautumia mkono wa kulia kuutanguliza wakati wa kuvaa mavazi yake. Anapovaa fulana au vazi lolote ambalo linaweza kuingiza mkono, kutanguliza mkono, basi anatanguliza mkono wa kulia kwanza. Haya ni maelezo anazosimulia Mama Hafsa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkono wa kulia alikuwa anautumia kwa ajili ya vitu vilivyokuwa tahara safi, na sio kustanjia kama tulivyoona katazo katika hadithi ya nyuma iliyotangulia. Wayajalu shimalahu, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anautumia mkono wake wa kushoto lima, kwa mambo mengineyo, si wa dhalika, yasiyokuwa hayo tuliyoyataja, kula chakula, kunywa kinywaji na kuvaa nguo. Mtume alikuwa anautumia mkono wa kushoto kukidhia haja, yani kushikia utupu wake au kustanjia, ndiyo mkono unaotumika kwa ajili ya mambo hayo. Au vile vile mkono wa kushoto Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiutumia kwa ajili ya kupengea mafua, yani anapotaka kupenga mafua anatumilia mkono wa kushoto, sababu ni kitu kichafu, kama ilivyosimuliwa katika hadithi inda Abi Daud aidan, ambayo imetoka kwa Abi Daudi vile vile bisanadin sahih, kwa sanadi iliyokuwa sahihi, an Aisha radhiyallahu anha. Lakini hadithi hii imepokelewa na mama Aisha, Allah amridhie. Qalat, amesema mama Aisha, kanat yadu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ulikuwa mkono wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alyumna, wa kulia, unatumika lituhurihi wa taamihi, kwa ajili ya kuchukulia udhu. Yani mkono wa kulia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anautumia kujitoharishia, kuchukulia udhu.
ndio anautanguliza wa mwanzo. Wa taamihi, na pia alikuwa akiutumia mkono wa kulia kwa ajili ya chakula, kulia chakula au kunywa kinywaji. Kadhalika kutoa, yani anapompa mtu kitu Mtume anatumia mkono wa kulia, au kuvaa mavazi anautanguliza mkono wa kulia, au kupiga mswaki anakamatia kwa mkono wa kulia na kuanza upande wa kulia. Watanaul, kadhalika vile vile anapovaa viatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatanguliza mguu wa kulia, na anapochana nywele anachana kukamata mkono wa kulia na kuanza upande wa kulia. Kadhalika anapompa mtu mkono kumsalimia musafaha, basi anampa mkono wa kulia. Kadhalika aliktihal, hata kujitia wanja pia anatumia mkono wa kulia na kuanza upande wa kulia. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasimulia Mama Aisha akasema, wa kanat yaduhu al-yusra li khalaihi, lakini ulikuwa mkono wake wa kushoto Mtume sallallahu alaihi wasallam unatumika li khalaihi, kwa ajili ya kujisafishia haja, yani kustanjia. Wama kana, na yale ambayo yamepatikana min adha, kuwa ni katika vitu vichafu, yani akiwa anahitajia kuondosha kitu kichafu kama vile mafua, basi anatumia mkono wa kushoto. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi nyingine, rawa Muslim fi sahihi an Salman radhiyallahu anhu, amepokea Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa sahaba Salman Al-Farisi, Allah amridhie. Anasimulia Salman Al-Farisi, laqad nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ametukataza Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, an nastaqbila alqiblata lighaiti, tusielekee kibla wakati tunapokidhi haja kubwa, au baulin, au tunapokidhi haja ndogo, au an nastanjia bilyamin, au kustanji kwa mkono wa kulia. Pia Mtume alikuwa anatukataza. Kwa haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na matumizi ya mkono wa kulia. Lakini maa alasafi shadid, la kusikitisha ni kuwa sisi Waislamu tunaitumia mikono hii kinyume nyume. Mathalan, Muislam anapotaka kula chakula hajitofautishi na kafiri, yani sawasawa, ulaji wa kafiri na yeye ni sawasawa. Mkono wa kulia unaweza ukabeba chakula chochote kile katika jinsi ya vyakula, alafu mkono wa kushoto ukabeba kinywaji, akawa anakula kwa kutumia mikono yote miwili, huku anakula huku anakunywa. Haya sio mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani unachanganya mambo baina ya mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuutumia mkono wa kulia tu katika vitu vilivyokuwa salama vya tahara, wewe unaotumia mkono wa kulia na unachanganyia na mkono wa kushoto ambao unatumika katika vitu vilivyokuwa sio salama. Yani unamtii Mtume, kadhalika unamtii na shaitani, kwa sababu Mtume amekataza wakati mtu anapokula na kunywa asitumie mkono wa kushoto. Wewe unamtii Mtume kwa upande fulani, alafu unamtii na shaitani kwa upande mwingine. Haya ni mambo ambayo yamesheheni, yamejaa katika jamii ya Waislamu, kutumia mikono miwili katika ulaji. Mtume ametukataza tusile kwa mkono wa kushoto wala tusinywe kwa mkono wa kushoto, kwa sababu sheitani ndio anatumia hivi.
Anatumia mkono huo, bali ametufundisha kwa kutumia mkono wa kulia wakati wa kula, kama alivyomfundisha mmoja katika vijana wake katika maswahaba, alimwambia ya ghulam, ewe kijana, kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia, na mtaje Allah, samillah wa kul biyaminik, mtaje Allah na kula kwa kutumia mkono wa kulia, wa kul mimma yalika, na kula upande uliokuelekea. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa tufuate muongozo wa Mtume, tusifuate muongozo wa shaitani. Eti mtu akatumia mkono wa kushoto anahofia kichafua kikombe, pengine anakula chakula ambacho kina maji maji, anaona kuwa nikitumia mkono huu huu wa kulia nitachafua kikombe cha watu au nitachafua kikombe. Kwani wewe ndio unayeosha? Unahofia kuchafua, kwani wewe ndio unayeosha? Haya, sawa, wewe hofia kuchafua, lakini baadaye hakitaoshwa. Hata usipokichafua baadaye hakitaoshwa, baada hukumu ya kuoshwa itakuwa ipo pale pale. Kwa hiyo tufuate muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusitengeneze hoja tukakosea adabu alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo hili lifahamike, kama tumekuwa ni watu ambao tunafanya matumizi yaliyokuwa sio mazuri ya viungo hivi tulivyojaliwa na Allah tabaraka wa taala, basi tubadilishe kwa kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo adabu ya sita ni kutoutumia mkono wa kulia katika kustanjia. Wakati unapokidhi haja umemaliza, sasa unataka kutawadha, basi usitumie mkono wa kulia, bali tumia mkono wa kushoto. Hiyo ni adabu ya sita kwa ya pili katika siku yetu ya leo. Adabu ya saba miongoni mwa adabu za kukidhi haja, adamu qada'i alhaja fi tariqin maslukin wa dhillin nafi'in wa mawridi ma'in. Ni katika adabu kutokidhi haja katika barabara au njia ambazo watu wanapita. Kama una shida ya kukidhi haja, basi tafuta mahala pengine popote. Usikidhi haja mahali ambapo ni njia wanapita Waislamu. Usiwaudhi Waislamu wenzako, usiwaudhi wanadamu wenzako. Hayo ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutokidhi haja katika barabara au njia wanayopita watu, wa dhillin nafi'in, na katika vivuli ambavyo watu wanapata manufaa kupitia vivuli hivyo. Na tukisema vivuli, makusudio ni katika maskani za watu. Watu wamefanya sehemu hizo ni za kupumzikia, sehemu za kulala pengine, au ni za kukaa wakati wa mchana kuzungumza, au ni sehemu ambazo zina miti, miti ambayo inapatiwa faida, ina vivuli au ina matunda miti hiyo. Wewe si mahala pa kukidhia haja hapo, kwa sababu utasababisha madhara ya harufu au madhara kama ni matunda yatadondokea hapo, au madhara ya kuacha uchafu, watu wakabeba najisi hizo wakaondoka nazo. Kwa hiyo hautakii kukidhi haja katika njia watu wanazopita. Hili jambo lina madhara makubwa sana ya laana kama itakavyozungumzwa. Wa dhillin nafi'in, na kutokidhi haja katika vivuli vinavyopatiwa manufaa. Wa mauridi ma'in, na pia hautakiwi Muislamu kukidhi haja katika sehemu za chemchemu za maji. Kwaona sehemu pana chemchemu ya maji, watu wananufaika na sehemu hiyo kuchota maji, hapo mahala hautakiwi wewe kwenda kukidhi haja.
Utawasababishia watu vipindupindu, vichocho na madhara mengine katika magonjwa mbalimbali. Itakuwa wewe ndiyo chachu, ndiyo sababu ya watu kudhurika, kupatwa na vipindupindu. Wewe utakuwa umechangia hilo. Na Mtume amekataza la dharara wala dhirar, haifai mtu kujidhuru wala kusababisha madhara kwa mwingine, haitakiwi. Sasa ni katika adabu, unapokidhi haja basi uangalie wapi unapopakidhi haja hiyo. Kama ni njiani usikidhi haja mahali hapo, na kama ni sehemu ya vivuli vinapatiwa manufaa usikidhi haja yako hapo, na kama ni sehemu ya chemchemu ya maji usikidhi haja yako mahali hapo. Rawa Muslim, amepokea hadith Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abu Huraira Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, ittaqul la'anaini. Mtume anasema ogopeni kuwa mfano wa watu wawili wanaolaaniwa. Yani ogopa wewe kuwa mfano wa hawa watu wawili wanaolaaniwa. Akasema mtume au maswahaba wakasema, qalu, wakasema maswahaba, wa man la'anani ya Rasulullah, ni kina nani ambao wanalaaniwa ewe mtume wa Allah? Qala, mtume akasema, mtu wa kwanza, alladhi yatakhalla fi tariqi nnas, mtu ambaye anajisaidia katika njia wanayopita watu. An tariq, fi tariqi nnas, ukikidhi haja katika njia ambayo wanapita watu, basi wewe umeshajisababishia laana kwa hawa watu. Atakayepita atakutukana, atakulani. Sasa ogopa laana ya wapita njia. Au fi dhillihim, au mtu ambaye anakidhi haja katika vivuli vya watu, yani vivuli ambavyo watu wanakaa wanazungumza, wewe ukaenda kukidhi haja mahali hapo, basi jua utalaaniwa na hawa watu wenyewe watakapokuja mahali hapo kwa ajili ya kuzungumza au kupumzika. Wa fi sunani Abi Daud, na vile vile imepokelewa hadith katika sunani Abi Daud, wa huwa hasanun bishawahidi, ni hadithi ambayo ni hasan nzuri kwa shawahidi zake, hadithi zingine ambazo zimeitia nguvu. An Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Muadh ibn Jabal ibn Amr ibn Aus ibn Aidh ibn Adi al-Ansari al-Khazraji Abu Abdurrahman al-Madani. Kutoka kwa sahaba huyu anasimulia ya kwamba qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, ittaqul mala'ina thalatha, ziogopeni sababu tatu zinazopelekea laana, au yaogopeni mambo matatu ambayo yanapelekea laana. Akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza, albaraz fil mawaridi, kujisaidia. Albaraz, kukidhi haja kubwa, fil mawaridi, katika chemchemu za maji, sehemu ambayo watu wanaijia kuchukua maji, ima ni kwenye kisima au kwenye mto au sehemu ya kutawadhia. Hiyo sehemu iogope itakupelekea wewe kulaaniwa na wale ambao wanaitumia sehemu hiyo kuchukua maji. Na sababu ya pili, wa qari'ati tariq, ogopa kukidhi haja katikati ya njia. Qari'ati tariq, katikati ya njia ambayo watu wanatembea wanapita katika sehemu hiyo. Na sababu ya tatu, wa dhilli, na sehemu ya vivuli. Ogopa kukidhi haja sehemu ya vivuli ambazo vivuli hivyo watu wanapata faida kupitia hivyo vivuli. Muislamu hautakiwi kukidhi haja sehemu hizo. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi zetu hizi mbili ambazo tumezisoma. Ama faida zilizopo ndani yake, faida ya kwanza, hurmatu qada'i lhaja fi turuqi nnas wa dhillihim, ni haramu kukidhi haja katika njia wanazopita watu na vivuli vyao wanavyopumzikia. Lima fihi adhiyatul muslimin, kwa sababu jambo hilo linapelekea kuwaudhi Waislamu. Bitanjisi man yamurru bihi, kwa kuwachafulia na kuwabebeshea najisi wale watakaopita katika njia hiyo au vivuli hivyo watakavyokaa. Wanatnihi, pia vile vile utasababisha kuweka harufu mbaya sehemu hizo na kuwaudhi. Wastikdharihi, na kuwachukiza kwa uchafu huo ambao utauacha katika sehemu hiyo. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili, yulhaqu biha ma yushbihuha, kadhalika inaunganishwa adab, inaunganishwa faida ya kuto kukidhi haja katika hadaiqi wa mayadini alama, katika bustani au viwanja kwa ujumla, yani sehemu za mabustani ambazo watu wanakwenda kupumzika au viwanja watu wanakwenda kufanya haja zao mbalimbali, sehemu hizo hautakiwi wewe kwenda kukidhi haja. Mimma yartadahu nnas, sehemu ambazo watu wanazikusudia kwa ajili ya kutekeleza mambo yao mbalimbali. Hii ni faida ya pili. Na faida ya tatu ambayo tunaipata ndani ya hadithi zetu hizo mbili tulizozisoma, anna dhalika sababun lillani fa'ilihi, kukidhi haja katika hizo sehemu ni sababu ya kupelekea wewe kulaaniwa au yule atakayekidhi haja kupata laana. Na faida ya nne, samahatu lislam liinayatihi binadhafati lamakin lamma, utukufu wa Uislamu. Uislamu umetilia umuhimu kwa utukufu wake usafi wa mazingira yote kwa ujumla. Yaani mtu anatakiwa kujali mazingira yake, sio serikali tu au jamii au kitengo maalum kujali jambo la usafi wa mazingira. La, Uislamu kwa ujumla umelijali jambo hilo. Muislamu kuchunga na kutilia umuhimu usafi wa mazingira. Faida ya tano, hathu ash-sharia ala al-adabi wan-nadhafa, sheria imehimiza Muislamu kujipamba na adabu za Kiislamu sahihi na usafi. Na faida ya sita, taharimu idhai almuslimin, ni haramu kuwaudhi Waislamu wenzako. Kwa hizi faida sita zimepatikana katika hadithi hizi mbili tulizozisoma ambazo zinaizungumzia adabu ya saba, kutokidhi haja katika njia wanazopita watu na vivuli vinavyopatiwa manufaa.
na sehemu za chemchemu za maji. Hiyo ni adabu ya saba. Adabu ya nane, ndugu zangu Waislamu, ambayo tunaipata kujifunza katika siku ya leo, adamu qada alhaja fil ma. Muislamu anapotaka kukidhi haja, basi aangalie asikidhi haja katika maji yaliyotulizana. Adamu qada'i alhaja, kutokidhi haja fil ma'i, katika maji arraqid, maji yaliyotulizana, alladhi la yajri, ambayo hayatembei. Kwa nini? Rawa Muslim, imepokelewa hadithi kutoka kwa Imamu Muslim, an Jabirin, kutoka kwa sahaba Jabir radiyallahu anhu. Na Jabir huwa Jabir bin Abdillah, ni Jabir mtoto wa Abdillah ibn Amr ibn Hiram al-Ansari al-Khazraji as-Sulami Abu Abdillah. Anasimulia Jabir an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, annahu, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam naha, amekataza. Mtume amekataza, na katazo maana yake ni kumtaka mtu ajizuilie kutofanya kitendo hicho kwa njia ya ulazima, njia ya isti'la, yani kutawalia, kumtaka asifanye jambo hilo kwa ulazima. Kwa Mtume amekataza an yubala fil ma'i rakid, kukidhiwa haja maji yaliyotulizana. Muislamu kwenda sehemu akakuta kuna maji yapo katika kidimbwi au kishimo, yametulizana, hayatembei, yapo kwenye bwawa hayatembei, hatakiwi mahali hapo kukidhi haja. Amekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio mimi ninayezungumza. Amekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam Muislamu kutokidhi haja mahali hapo, kwenye sehemu ambayo ina maji na maji hayo yametulizana hayatembei. Hadithi nyingine imekuja kufafanua zaidi ambayo ipo katika sahihi mbili, an Abi Huraira radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa na sahaba Abu Huraira Allah amridhie, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, qal la yabulanna. Mtume amezungumza kwa katazo la taukidi, anasema la yabulanna, asikidhi haja ndogo. Imetumika kutajwa haja ndogo, lakini hata haja kubwa. Wala yabulanna ahadukum, asikidhi haja ndogo mmoja wenu, fil ma'i daimi, katika maji yaliyotuama, ay rakidi sakini, maji yaliyotulizana. Thumma yaghtasilu minhu, kisha baada ya kukidhi haja akayatumia maji hayo hayo kuoga au kujisanjia, kujisafishia. Thumma yaghtasilu minhu, kisha akaoga kwa kutokamana na maji hayo ambayo yeye tayari amekidhi haja, haitakiwi. Au akatumia maji hayo hayo baada ya kuwa tayari ameshaitia haja ndogo, haitakiwi kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi hizi tumepata adabu mbili, tumepata faida mbili. Faida ya kwanza, annahyu anil bauli wal ightisali fil ma'i rakidi, tunakatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa tusikidhi haja ndogo au tusioge katika maji ambayo yametulizana, ikawa mtu amekidhi haja ndani yake katika maji hayo.
Hii ni faida tunayoipata katika hadithi. Na faida ya pili, wujubu al-bu'd an asbabi al-la'nat, ni wajibu wa kujiepusha na kujiweka mbali na sababu zinazopelekea laana, sababu zinazopelekea laana tunatakiwa kujiweka mbali nazo, na pia vile vile kuheshimu maji, kutoyatia haja ndogo wakati maji hayo hayo unahitajia kustanjia, unahitajia kujisafishia. Kwa hiyo ukiyachafua kwa haja yako itapelekea hali hiyo kukurudishia wewe uchafu au maradhi. Katika hadithi hizi ndani yake kuna hukumu kuhusiana ya kukidhi haja, kuhusiana na kukidhi haja katika maji. Wanawazuoni katika madhahibu zetu nne ambazo ni mashuhur, tunachukua hukumu kutoka kwao wanawazuoni wa kifikihi. Kuna hukumu tumeipata kuhusiana, tunazipata kuhusiana na maji. Dhahaba alhanafiya walmalikiya, wafuasi wa Imamu Abu Hanifa na wafuasi wa Imamu Maliki, wao wameenda katika kuhukumu jambo hili la kukidhi haja katika maji ila karaha, kuwa wanayahukumu maji hayo au jambo hilo kuwa ni makuruhu. Qada'ul haja fil ma, kukidhi haja katika maji, ima iwe ni haja ndogo au kubwa. Lakini pia dhahaba alhanafiya, wakaenda tena mahanafi ila anna alkarahatu tahrimiyya, wakabainisha tena kwa upande wao kwamba umakuruhu ni wa uharamu. Yani wao mahanafi wakisema kuwa ni makuruhu kukidhi haja katika maji, wanasema ni umakuruhu wao wanaokusudia ni wa uharamu, kuwa ni haramu. In kana alma'u rakidan, lakini yatakapokuwa maji ni yaliyotulizana hayatembei. Watakunu alkaraha tanzihiyan, lakini utakuwa umakuruhu ni wa tanzihia, yani utakaso, yani itakuwa umakuruhu ni wa kuondosha ule utakasifu. In kana alma'u jariyan, ikiwa maji ni ya kutembea, yani maji yakiwa yanatembea alafu mtu akakidhi haja ndani ya maji hayo, kwa mahanafi, yani kwa watu wafuasi wa Imamu Abu Hanifa, katika kauli zao wao wanasema kuwa maji ikiwa yanatembea basi itakuwa ni makuruhu, lakini makuruhu hii ni tanzihi, yani ya utakaso wa maji hayo, yani itakuwa si haramu, ila itakuwa maji haya yamepata umakuruhu, hayakutakasika moja kwa moja. Waqala Shafi'iyya wal Hanabila, wafuasi wa Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad, wao wakapita katika kauli ya kusema kuwa yukrahu albaulu fil ma'i raqid qalilan kana au kathiran, ni makuruhu kukidhi haja ndogo katika maji yaliyotulizana, yawe ni maji hayo ni machache au yawe maji hayo ni mengi, kwa sababu ya hadithi ilivyosema. Wa amma aljari, ama maji yanayotembea kwa wao Mashafii na Mahanabila wanasema jamaatan min ash-Shafi'iyya, nasema in kana qalilan, ikiwa maji hayo yanayotembea ni machache, kuriha, itakuwa ni makuruhu. Wa in kana kathiran, lakini ikiwa ni mengi, lam yukrah, maji hayo hayatopata umakuruhu, yani yatakuwa ni maji ambayo yaliyotakasika safi kabisa. Wafaraka alhanabila, mahanabila wao wakatenganisha wakatofautisha wafuasi wa Imamu Ahmad, anasema tofauti yao baina tabawuli fil ma'i wa taghawutu fihi, baina ya kukidhi haja ndogo na kukidhi haja kubwa. Wakasema farau karahata alawwal, wao wanaona ni makuruhu kwa kukidhi haja ndogo ndani ya maji ambayo yanatembea. Wanaona ni makuruhu katika maji ambayo yanatembea au yametulizana. Wa tahrimu athani, lakini ni haramu katika maji hayo kukidhi haja kubwa. Ikiwa haja ndogo itakuwa ni makuruhu, lakini ikiwa ni haja kubwa itakuwa ni haramu kwa Hanabila. Hizo ndio hukumu walizozungumzia wanawazuoni kuhusiana na jambo hili la kukidhi haja katika maji. Hiyo ilikuwa ni adabu ya nane miongoni mwa adabu za kukidhi haja. Adabu ya tisa miongoni mwa adabu za kukidhi haja ambayo tunatakiwa kuifahamu, adamu tabawul fi makani alwudhu'i wa makani alistihmami, kuto kidhi haja ndogo fi makani alwudhu, katika sehemu ya kuchukulia udhu. Kuto kidhi haja ndogo katika sehemu ya kuchukulia udhu, wa makani alistihmami, na sehemu ya hozi la kuogea, yani ndani ya swimming pool, yani hozi ambalo lina maji alafu maji hayo unatumia kuoga, haitakiwi kukidhi haja ndani ya maji hayo. Rawa ahlu sunan, hadithi inayotolea ushahidi wa katazo hilo wameipokea ahlu sunan, maimamu Abu Daud na Tirmidhi na Nasai na Ibn Majah. Hawa maimamu wanne wameipokea hadithi hiyo bisanadin hasan, kwa sanadi nzuri, yani kwa mapokezi yaliyokuwa mazuri. An Abdullah ibn Mughaffal radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Mughaffal ibn Abdi Nahim ibn Afif, yukanna Aba Abdurrahman al-Muzani, sahabiyun, huyu alikuwa ni sahaba Abdullah ibn Mughaffal. Anatusimulia ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amesema, la yabulanna ahadukum, Mtume anasema kwa msisitizo na kwa mkazo, asikojoe asikidhi haja ndogo mmoja wenu, fi mustahammihi, katika sehemu yake ambayo ameandaa maji ndani yake kwa ajili ya kuoga, kama ni ndani ya beseni au hozi au sehemu katika sehemu za kuogea. Mtume anasema asikidhi haja ndogo mmoja wenu katika sehemu yake ya hozi la kuogea, fa inna ammata alwaswas minhu, kwa sababu ugonjwa mkubwa wa wasiwasi unatokana na jambo hilo. Ugonjwa mkubwa wa wasiwasi unatokana na mtu kufanya jambo hilo la kukidhi haja katika sehemu ambayo kuna maji na anaoga ndani ya maji hayo. Kwa nini? Kwa sababu kwa kukidhi haja ndogo katika sehemu hiyo, kisha mtu akaingia kuoga, yasiru dhalika almawdu' najisan, hayo hiyo sehemu ya hayo maji huenda ikawa ndiyo sababu ya kupatikana maji hayo na najis, yani kunajisika. Na baada ya kunajisika, fayaqa'u fi qalbihi wiswasa, au waswasa, ikaingia kwenye moyo wake wasiwasi, ukaingia ugonjwa wa wasiwasi, biannahu, ya kwamba yeye hal asabahu minhu rashash am la, yani akapatwa na wasiwasi, je, yale matone tone ya haja yake ya mkojo yamemuingia kwenye mwili wake au hayakumuingia? Huu ni wasiwasi. Kwa hiyo kidhi haja mahala pengine kisha ingia katika sehemu hiyo, oga. Lakini ukikidhi haja ndani yake itakupelekea wewe kupata ugonjwa wa wasiwasi. Je, haja hiyo imeingia kwenye mwili wako au haikuingia? Na wasiwasi ndiyo ugonjwa mkubwa kama shaitani anavyoutumia akitaka kumshawishi mtu au kumpoteza mtu, basi anaanza na jambo hili la kumwasiwasisha, kumtia wasiwasi, kisha ndiyo anapandikiza mambo yake mengine. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akatutaka tujikinge kutokamana na shari ya wasiwasi wa shaitani. Hadithi nyingine imekuja fi sunani Abi Daud bisanadin sahih an Humaidi al-Himyari, kutoka kwa Humaidi al-Himyari anasimulia sahaba huyu, wa huwa ibn Abdirrahmani qal, naye ni mtoto wa Abdirrahman, anasimulia ya kwamba huyu si sahaba, ni tabi'i, ni tabi'i katika wanafunzi wa masahaba, ni katika wakale sana, ni katika masahaba wakubwa wakubwa. Humaidi bin Abdurrahman al-Himyari al-Basri ni katika thiqa, katika mathiqa wanaoaminika katika hadithi. Anasimulia kwa kusema laqitu rajulan, nilikutana na mtu mmoja. Huyu aliyekutana naye ndiyo sahaba. Mtu mmoja huyo hakumtaja jina kwa sababu inafahamika kuwa maswahaba wengi wao ni waadilifu. Maswahaba wote ni waadilifu, hakuna sahaba ambaye si mwadilifu. Kwa hiyo kutotajwa kwake jina hakuleti madhara. Wanasimulia ya kwamba laqitu rajulan, nilikutana na mtu mmoja, sahiba nabiya sallallahu alaihi wasallam. Mtu mmoja huyu alilazimiana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sahibahu Abu Huraira radhiyallahu anhu, kama alivyosuhubiana, kama alivyolazimiana Abu Huraira na Mtume. Yani ni sahaba ambaye alikuwa pamoja na Mtume sana kama alivyokuwa Abu Huraira. Qala, anasimulia sahaba huyo ya kwamba naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amekataza Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, an yamtashita ahaduna kulla yaumin, katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi analotukataza ni kutojipamba sana. An yamtashita, kutojipamba sana au kutojichana nywele sana, yani kupitiliza. Makusudio ni kujipamba mara kwa mara, yani mtu kujitengeneza mara kwa mara. Au yabula fi mughtasalihi, au katazo jingine Mtume ametukataza mtu kutokidhi haja katika maji au hozi la maji yake ambayo anataka kuoga. Hapa ndio mahalo shahid. Ili jambo la kutojipamba sana ni faida kwetu sisi, tumeipata kwa sababu ni katika makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini makusudio ya hadithi hii ni katazo la Mtume sallallahu alayhi wasallam ya mtu kuto kukidhi haja katika mughtasalihi, hozi lake au sehemu yake ya maji ambayo anakusudia kuingia ndani ya maji hayo kuoga. Kwa hiyo ni jambo ambalo linachukiwa, amelichukia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hadithi mbili hizi zinatupatia faida ya kwanza, annahyu ani tabawul fi makani alistihmam wa makani alwudu, kuwa tunakatazwa kutokidhi haja katika sehemu yenye maji ya kuogea au sehemu ya kuchukulia udhu. Na faida ya pili, albu'du an asbabi riba walwiswas, kujiepusha na sehemu ambazo zinapelekea kututia shaka ndani ya nafsi zetu au kututia wasiwasi, yaani kutofanya jambo ambalo litakupelekea wewe kupata wasiwasi, kama kukidhi haja ndani ya maji alafu kaingia ndani ya maji hayo kuoga. Faida ya tatu, karahatul ikthari min alimtishati wazina, inachukizwa mtu kukithirisha, kupitiliza, kujichana nywele sana au kujipamba sana, yani mtu kujitengeneza mara kwa mara ni katika makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni jambo ambalo limenukuliwa na wanawazuoni kuwa linachukizwa, linapatikanisha ndani yake makuruhu. Yani kila mtu kila wakati mtu yupo katika kujitengeneza mpaka inakuwa ni maudhi kwa wengine. Kwa hiyo ni jambo ambalo linachukizwa na tumepata mafundisho yake kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ilikuwa ni adabu ya tisa miongoni mwa adabu za kukidhi haja. Adabu ya 10 ambayo ndiyo tutasimamia kwa leo, adamu qada'ul haja fil masajidi. Miongoni mwa adabu za kukidhi haja ni kuto kukidhi haja katika sehemu za kufanyia ibada. Kutokidhi haja katika sehemu za kufanyia ibada, mahali ambapo unafahamu kuwa hapa watu wanakuja kufanyia ibada, basi mahali hapo hapapaswi wewe kukidhi haja. Na limetumika neno masajid, yani misikiti, kwa sababu misikiti ndiyo sehemu kubwa za watu kusujudu, kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa sehemu za kufanyia ibada si sehemu za kukidhi haja. Na tunatafsiri hivi ili kutofautisha na uelewa uliokuwa sio wa sawa. Pengine mtu anaweza akaelewa kuwa tukisema kutokidhi haja sehemu za misikiti au misikitini, akaelewa basi vyoo vile viondoshwe vilivyopo misikitini. Huu utakuwa ni uelewa sio sawa. Masajid makusudio ni sehemu zile ambazo wanafanya ibada watu. Kwa hiyo vyoo vipo sehemu nyingine na sehemu watu wanazofanya ibada zipo sehemu nyingine, yaani sehemu nyingine maalum ambayo imeandaliwa. Hayo ndiyo mafuhumu sahihi. Adamu qada'ul haja, kutokidhi haja fil masajid, katika sehemu za kufanyia ibada. Fa fi sahihaini an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, imekuja hadithi katika sahihi mbili kutoka kwa sahaba Anas ibn Malik, Allah amridhie, qala, amesema bainama nahnu fil masjidi, siku moja tulikuwa sisi tupo msikitini tumekaa, maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, idh jaa arabiyun, ghafla akatokea au akaja bedui, arabiyu bedui. Arabi, neno hili wakilitumia Waarabu wanakusudia wakazi wale wa vijijini, majangwani huko, sio wa pale mjini, yani wakazi ambao wanaishi majangwani huko, kama vile sisi kusema anaishi vijijini huko.
Nadhani tunawafahamu watu wanaotoka vijijini, upeo wao. Lakini imesemwa mtu huyu alikuwa ni Dhul Khuwaisira al-Yamami, alikuwa anaitwa Dhul Khuwaisira. Huyu Arabi alitokea ghafla katika jengo la msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume amekaa pamoja na maswahaba. Alipotokea, alichokifanya mtu huyu akasogea sehemu katika sehemu ya ndani ya msikiti, yabulu fil masjid, akawa anakidhi haja ndogo katika msikiti, yani ndani msikitini mwa Mtume. Faqala ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, masahaba wa Mtume walipomuona wakasema kumwambia bedui huyo, mah mah, yani we unafanya nini? Maana acha kitu hicho unachokifanya. Maneno haya ni kama vile kumsitisha na kumkataza kufanya kitendo hicho. Qala, msimuliaji anasema ambaye ni Anas, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya maswahaba kumkataza yule bedui kukidhi haja, Mtume akasema kuambia maswahaba, la tuzrimuhu da'uhu, la tuzrimuhu, msimkatishe, yani msimkataze nyinyi huyo kukidhi haja hapo. Da'uhu, mwacheni. La tuzrimuhu ay la taqta'u alayhi bawlahu, msiukatishe mkojo wake anaotaka kukidhi au anaokidhi wakati huo. Da'uhu, mwacheni mpaka amalize kukidhi haja. Mtume amesema hivi kwa maana yake au kwa hekima zake. Maswahaba wao walimkataza kwa kutazama haraka haraka kuwa ni mahali pa ibada, hapafai kukidhiwa haja. Na hata wewe ungemuona mtu anakidhi haja hivyo hivyo ungefikiria kama alivyofikiria masahaba. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na hikma aliyoiona. Aliposema fa da'uhu, mwacheni, masahaba fatarakuhu hatta bala, wao wakamwacha kwa sababu wanamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akamaliza kukidhi haja. Thumma, baada ya kumaliza kukidhi haja, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'ahu, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita yule bedui, yani alimuhitaji ili amfundishe bima yajibu lilmasajidi ala ablagh wajhin wa altaf, yani yale yanayohusiana na misikiti kwa njia iliyokuwa laini nzuri. Akamuita. Baada ya kumuita, faqala lahu, Mtume akasema kumwambia Arabi yule bedui, inna hadhihi almasajida, hakika misikiti yote. Hakutaja msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakusema inna hadha almasjid, hakika huu msikiti. Kwa sababu angesema hakika huu msikiti, basi ungehusishwa msikiti huo tu, mengine ikawa inafaa kukidhi haja. Lakini Mtume anasema inna hadhihi almasajida, hakika hii misikiti, yani kwa maana ya misikiti yote au sehemu zote ambazo watu wanakusudia sehemu hizo kufanya ibada, hata kama si za misikiti, ni eneo tu, pengine watu ndo wanaasisi wanaanzisha hilo eneo kutaka kufanya ibada, lakini hawana uwezo wa kujenga, ni eneo tu wakaamua kufanya ibada hapo, au katika viwanja ambazo watu hufanya ibada vya swala zaidi hapo, kwa sehemu ambazo panakusudiwa kufanywa ibada. Inna hadhihi almasajida la tasluhu li shay'in min hadha albawli wala alkadhari, hayafai maeneo hayo li shay'in, kufanyiwa jambo lolote, min hadha albauli, katika jambo kama hili la kukidhi haja ndogo, wala alkadhar, wala kuweka uchafu wa kinyesi katika maeneo hayo, haifai wala haisilihi, haipendezi, bali kinachofaa kufanyika katika maeneo hayo, akamfundisha Mtume sallam bedui huyu, innama hiya lidhikri llahi. Mtume alipomwambia hivi, tayari bedui akaelewa kwamba hapa kumbe ni sehemu ya ibada. Mtume akamwambia innama, hakasi vinginevyo, yani hakuna namna nyingine, sehemu za misikiti mambo yake yanayotakiwa kufanyika, hiya lidhikri llah, kwanza ni kumtaja Allah azza wa jalla. Dhikrillah, kumtaja Allah ni kuleta tasbihi kusema subhanallah, au kuleta tahalili kusema la haula wala quwwata illa billah, au kuleta takbir kusema Allahu akbar, au kuleta tasbih tahmid kusema alhamdulillah. Hivyo ndiyo dhikrillah, kumtaja Allah. Na jambo jingine linalofaa msikitini, wasalati, na kuswali, iwe sawasawa ni swala ya faradh au ni swala ya sunna. Kadhalika jambo linalofaa kufanyika msikitini, wa qiraati alquran, kusoma Quran. Qiraatu alquran, kusoma Quran iliyoteremshwa kutoka kwa Allah kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia malaika Jibril, Qurani ambayo imenukuliwa kwa mutawatir, yani kwa jopo la maswahaba, Qurani iliyoandikwa katika mashaf. Kwa haya ndiyo yanayofaa kuyafanya katika misikiti, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya mpokeaji, yani kuwa na shaka katika maneno ya Mtume, akasema au kama qala sallallahu alaihi wasallam, au kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha huyu bedui ya kuwa misikiti sio sehemu ya kukidhia haja, yani sehemu za kufanyia ibada sio sehemu ambazo mtu anatakiwa kukidhi haja mahali hapo. Baada ya hapo Mtume alichokifanya, anasimulia msimuliaji, fa amara rajulan, Mtume akamuita mtu mmoja katika wale maswahaba, min alqaum, fa amara rajulan min alqaum, akamuamrisha mmoja katika maswahaba wake, fajaa bidalwin, akamwagiza ndoo yenye maji, min ma'in, ndoo yenye maji. Baada ya kuletwa ndoo hiyo yenye maji, fashannahu alaihi, akanyunyizia au akamiminia, akamwagilia katika sehemu hiyo. Na hapa inaonyesha kwamba msikiti ulikuwa hauna taizi kama hivi. Misikiti yetu kipindi hicho kwa Mtume sallam hakukuwa na taizi kama hivi. Kwa hiyo ilitosha tu kunyunyizia maji, kumwagilia maji, sababu maji yanazama yanakwenda wapi? Chini ardhini. Lakini kama sisi baada ya kumwagilia unatakiwa kufanyaje? Kuyasafisha na kuyaondosha maji hayo, kwa sababu ukiyawacha yataendelea kubakia mahali hapo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha sahaba huyu ambaye ni bedui aliyekuwa hajui kuwa ni sehemu ya msikiti, na baada ya kufundishwa alisilimu, ilikuwa ni sababu ya kusilimu. Lakini hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumzuia huyu sahaba bedui kuwazuia masahaba kutomkatisha huyu mtu kukidhi haja kwake, kwanza wanasema wanawazuoni, alichelea Mtume sallallahu alaihi wasallam madhara ya huyu mtu, Kukatisha mkojo kunapelekea madhara katika kiwiliwili. Kwa hiyo aliwakataza ili wasije wakamsababishia madhara ya kiwiliwili chake kupitia haja yake ile kukatisha. Hili ni jambo la kwanza. Jambo jingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza wale maswahaba ili asije akaeneza mkojo yule bedui. Yani baada ya kukatazwa kuondosha sehemu hii, akasogea sehemu nyingine, akakojoa sehemu nyingine, akasogea sehemu nyingine, akakojoa sehemu nyingine, mkojo ukawa umetambaa au umeenea sehemu nyingi. Lakini pia kusudio kubwa, hikma kubwa aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumwelimisha, na hii ndiyo ilipelekea natija kubwa ya kusilimu huyu bedui, na ndiyo kusudio la Mtume sallallahu alaihi wasallam kubwa kwa huyu mtu. Lakini sisi tunapaswa kufundishana mapema ili kufahamu kuwa sehemu za kufanyia ibada si sehemu za kukidhi haja. Sehemu za kukidhi haja zimeandaliwa maalum. Kwa hiyo mtu akitaka kukidhi haja basi aende aelekezwe sehemu maalum ya kukidhia haja. Hayo ndiyo mafundisho tuliyoyapata. Faida zilizopo ndani ya hadithi zetu hizi tulizosoma. Faida ya kwanza, husnu khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, uzuri wa tabia au ubora wa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hikmatihi, na hikma zake, inda taalimi, wakati wa kufundisha, wa izalati lmunkar, na kuondosha munkar. Mtume ameondosha munkari vizuri, lakini mimi na wewe basi tungetumia mkono kupiga au tukatumia mdomo vibaya kwa matusi na mengineyo. Lakini Mtume alitumia mafundisho kumfahamisha mtu. Faida ya pili, tathuru al-ard. Tumepata faida ya kwamba ardhi inatoharika bisabbil ma ala almakani najis, ardhi inatoharika kwa kuinyunyuzia maji sehemu ile ya najis, biduni tikrarin, bila ya kurejelea rejelea. Ukishamwaga maji basi inatosha. Illa an takuna najasa, isipokuwa itakapokuwa najisi baqiya, bado inaendelea kubakia. Fatuzalu qabla sabbil ma, ikiwa najisi inaonekana kuwa hii ni yenye kubakia, basi inaondoshwa najisi kwanza kabla ya kunyunyizwa maji. Haya ndiyo mafundisho. Faida ya tatu, alinayatu bilmasajidi wa tanzihuha anil bauli walkadhari. Tunapata faida ya kuwa misikiti, sehemu za kufanyia ibada, inatakiwa ichungwe kiusafi kutokamana na haja ndogo au vinyesi na uchafu mwingine wowote ule ambao unahesabika ni katika uchafu. Muislamu unatakiwa kuchunga sehemu ya ibada kwa usafi. Faida ya nne, wujubu tathiru almasajidi minan najasa fauran, ni wajib, ni lazima kuitoharisha misikiti kutokamana na najisi kwa haraka, idha hasalat fiha, itakapopatikana najisi hiyo, yani pindipo tu itakapokuwa imeonekana najisi imetuka, imepatikana sehemu hiyo ya msikiti, hapo hapo inatakiwa kuondoshwa, si kuachwa mpaka aje fulani. Ndivyo tulivyo kwamba msikiti ni wa fulani au ni wa uongozi fulani au anayefanya usafi ni mtu fulani, basi wewe umeona najisi pale imetuka, imepatikana, unaiacha mpaka aje huyo fulani. Hii si katika adabu. Muislamu unatakiwa ujali sehemu ya ibada kwa usafi, na ni wajib, ni lazima. Faida ya tano, faida ya tano, inda tazahumi almafasidi yurtakabu akhafuha. Tumefaidika ndani ya hadithi kwamba yanapofungana mabaya mawili au mambo ambayo yanahesabika ni machafuzi, yani ni mabaya mawili, basi yurtakabu akhafuha, linafanywa jepesi lake. Yurtakab akhafuha, linafanywa jepesi lake, yani lile zito ndiyo linaepukwa, linaachwa jepesi lifanyike, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokidhi haja bedui. Ilikuwa ni kitendo kidogo tu, baada ya kukidhi haja ni kumwaga maji. Kwa hiyo akaonelea kutaka kuachwa, aachwe akidhi haja, kwa sababu kitendo chake ni chepesi kuondosha ain dhati ya hii haja, kulikoni madhara ambayo yangelipatikana baada ya hawa kumkatisha, ima kupata madhara ya kiwiliwili chake au kupatikana madhara ya kutoelimika huyu mtu na mengineyo madhara ya kuchafua eneo la msikiti. Kwa hiyo imepimwa hii hali kuonekana kwamba lipi lina madhara zaidi. Haya huku yanaleta madhara zaidi, basi yanaepukwa, yanazuiwa yasifanyike, linaachwa ile ambalo lina uwepesi wa madhara yake. Kwa hiyo hiyo ni faida ya tano, kuchunga na kuangalia, kuyapima mabaya, lipi zito liepukwe, ambalo ni jepesi lifanyike. Faida ya sita, arifqu bitalimi ljahil. Tumepata faida ya kuwa tunatakiwa tuwe ni wenye huruma na upole wakati wa kumfundisha mtu mjinga. Kwa unafahamu kuwa huyu ni mjinga haelewi, basi unatakiwa uwe mpole kwa mtu huyo, umfundishe kwa upole ili akuelewe, la si hivyo atakukimbia. Faida ya saba, albu'du anin nas walbudun yusabbibu aljafa waljahl, kujiweka mbali na watu, yani kujitenga, ikawa huwa ambatani na watu, ushikamani na watu, huamiliani na watu, huchanganyikani na watu, ukawa umejiepusha, wewe ni mtu wa kujitenga peke yako, au kuishi mbali na mji, kijijini huko ndani ndani, ukaacha kuishi na watu. Hili jambo yusabbibu aljafaa waljahl, linapelekea au linasababisha ususuwavu, yani nakufanya kuwa mambo mengi wewe unashindwa kuyafahamu, unakosa kuyafahamu, na pia kuwa unakuwa ni mjinga. Kwa hiyo tuwe ni wenye kuamiliana na kuwa pamoja na kuwa karibu baina yetu sisi kwa sisi, ili kuelimishana, kutoana katika ujinga, kuyafanyia kazi yale ambayo tunafundishana. Naktafi bidhalik, mimi naonelea tusimamie na tutosheke na hayo. Tutaendelea katika mambo adabu sita zilizobakia katika wiki nyingine insha Allah, kumaliza kuzizungumzia adabu za kukidhi haja. Leo tumesoma adabu sita kuanzia adabu ya 5 mpaka ya 10 miongoni mwa adabu za kukidhi haja. Kwa hiyo tunahitajika kufanyia kazi baada ya kuzisikia adabu hizo na kufuatilia zinginezo zilizotangulia ili kuweza kustafidi, kupata faida zaidi, Muislamu kuwa katika hali ya Uislamu wa sawasawa uliokuwa na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Namwomba Allah atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao tunasikia maneno na kuyafanyia kazi. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman tanfa'una bihi. Allahumma zidna 'ilman nafi'a warzuqna fahma. Allahumma zidna 'ilman nafi'a warzuqna fahma. Allahumma zidna 'ilman nafi'a warzuqna fahma. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.